Habarini wapendwa, fahamu shahada tatu za wanawake wa Freemason. Kabla tujaanza na hizo shahada tatu za wanawake wa Freemason, kwanza tujue nini maana ya Freemason kutokana na wao wanavyomaanisha. Wanasema kuwa ni mfumo wa kipekee wa maadili ambao umezingirwa na istiari na ishara zenye maana. It means kwamba kila ishara wanayotumia wao ujue ina maana. Na kwenye umasoni kuna upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwenye upande wa wanawake umasoni umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Umegawanyika katika Honorable Fraternity of Ancient Freemasony na Order of Women Freemasony. Na mgawanyo huo ulitokea karne ya 20, sio mbali sana, juzi juzi tu. Sisi tutadili na Order of Women Freemasony. Baada tu ya mgawanyo au Order of Women Freemason walikutana katika hekalu lao huko Uingereza. Na kila wanapokutana kuna mavazi maalum ambayo huwa wanavaa, na kwenye hayo mavazi kuna mapambo ambayo hayo mapambo huwa huashiria vyeo vyao. Na wao hufanya ibada kama watu wengine wanavyofanya ibada, na katika ibada zao mara nyingi huwa wanaanza kwa maandamano, yani maandamano kutoka nyuma kuja mbele, na wakifika mbele pale madhabahuni wanatoa heshima kwa kuinamisha vichwa vyao chini. Na hiyo heshima huwa wanamtolea mkuu wao ambaye anaitwa Grand Master, ambaye kwa Kiswahili anaitwa Gunge Master. Wakifika mbele wanainama, wakishainama wanaenda kukaa kwenye viti vyao. Na wao pia huwa wanafanya maombi kama wanavyofanya madhehebu mengine, japo yani wewe unaweza ukahisi kama vile wanafanya kama madhehebu ya dini, lakini sio. Yaani maombi yao wanavyofanya ni tofauti kabisa na ya dini. Na pia huyo mkuu wao anaitwa Zuzanka Penny, ambaye ni Miss Penny. Na kwenye maombi yao wanasema kuwa mpaka kuwa Mason, yani ni lazima uamini katika hicho kiumbe ambayo ni roho. Hicho kiumbe yani ukishakiamini ambao ndio mkuu wao, basi wewe unakuwa umekamilika kuwa Mason. Kila kitu kinachoendelea kule, yani kila kitu sijui nini, yani ni kumwamini yule Mason. Wanapoenda kuomba, wanapoenda kuabudu, wanapoenda kufanya nini, wewe amini kwenye Mason. Kama sisi tunavyoamini kwenye Mungu, wao wanaamini kwenye hiyo roho. Na ukifuatilia, yani wanawake wengi walipo kwenye hicho chama, wengi ni wanaanzia miaka 50 na kuendelea. Mfano kama huyu Miss Penny. Miss Penny yeye ameingia pale akiwa na miaka 50. Mpaka saizi kwenye huo wanachama ana takribani miaka 40. It means kwamba hicho chama asilimia kubwa kimetawaliwa na wazee. Ndio maana sasa hivi wanapigana na wanataka na vijana, hasa wale wanaoingia kujiunga na vyuo, wajoini kwenye nini? Kwenye umasoni. Na sifa za kujiunga kwenye umasoni, yani ni lazima uwe msiri na nyingine uwe fisadi. Hapo kwenye ufisadi mwenyewe umeniacha mdomo wazi, sijaelewa na wanamaanisha nini. Lakini kwenye usiri ni kwamba hiyo, yani kutokuwa kilopolopo, kupunguza kamdomo. Na pia huo usiri unawafanya wanakuwa wa pekee, yani wanakuwa majasiri. Yani wanakuwa na yani majasiri na upekee wa namna yake. Pia wao wanashirikiana katika vitu mbalimbali, ikiwepo sijui kibiashara, sijui kijamii, wanashirikiana. Haya, shahada hizo tatu, ya kwanza ni hatua ya kwanza ya kujiunga na kikundi hicho, ambayo hiyo ni kwamba ile wanapokuwa wanajiunga lazima kunakuwa yani na vitu vingi. Mfano kunakuwa na matambiko mengi na kila tambiko lina maana yake. Ni kama tu mtu anavyojiunga first year. Mtu akiwa anajiunga first year lazima kuwe na mambo mengi mengi, sijui legislation, sijui nini, yani mambo kibao, ndivyo na wao inavyokuwepo. Sasa kwao ni matambiko. Aya, ngazi ya pili ambayo hiyo shahada ya pili ni ile tu ya kupanda hadhi kutoka stage ya kwanza kuingia stage ya pili. Mfano kama kutoka first year kuingia second year. Yani umetoka, yani umemove kutoka one stage to another stage. Aya, ya tatu ni ngazi ya mwisho ambayo ni ile mtu kabisa anakuwa ashakuwa Freemason, ashakuwa Mason. Yaani ni yule mtu ambaye anajitoa kufa kupona kwa ajili ya nini? Ya umason. Ambaye sasa wenyewe wanasema ni mtu kwamba anakuwa kama vile kazaliwa mpya. Sema kama vile kwenye hawa wenzetu warokole, wao wanasema ni kwamba mtu anakuwa amezaliwa kiroho. Sasa kwa wao wanasema mtu amekuwa amezaliwa kimason, ambaye ndio anakuwa na trust ile roho ambao wao wanaiamini. Ambapo sasa hapo mpaka mtu akamilike kabisa huyo mwanamke, yani ni lazima afunzwe na awekwe, yani akae kangoni, yani akaangike, awe msiri. Haijalishi upo na nani, haijalishi ni nani, haijalishi ni nani, hamna kutoa siri za umasoni mpaka unakufa. Ndio hivyo. Aya, jina jingine la hekalu kwa wao wanavyomaanisha, wanasema kuwa jina jingine ni lodge. Kwa hapo sijaelewa hizi lodge ambazo zipo mitaani kwetu, sijui ndo moja ya mahekalu ya hao Wamasoni, sijui, labda ukute watu wanalala kwenye mahekalu ya watu na hatujui. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni Cossy Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye, nawapenda.